Wenyeji wa kijiji cha Munanda katika eneo la Subukia kaunti ya Nakuru wakifika mapema katika boma la Mary Wanjiku, mama wa watoto 8, ambaye aliuawa na mumewe usiku wa kuamkia leo. Kulingana na wenyeji, wawili hao walikuwa wametengana tangu mwezi wa pili mwaka huu kutokana na mzozo wa kinyumbani, na marehemu alikuwa akiishi katika kijiji cha Munanda huku mumewe akiishi katika kijiji cha Mireroni.
Vile ilitokea ya kwamba hajulikani sababu alikuja usiku na akaua bibi yake na yeye mwenyewe akaenda akajinyonga.
Inadaiwa kuwa baada ya kumuua mkewe, Jackson Kamau aliondoka na kuelekea katika boma lake ambapo alijitia kitanzi na kuwaacha wanawe 8, mkubwa akiwa na umri wa miaka 20 na mdogo akiwa na umri wa miaka 2. Marehemu Kamau alikuwa akiishi na watoto wawili huku mkewe akiishi na watoto 6.
Hivyo mimi wakati nilimsalimia hakunisalimika. Kwa hivyo sikuona akiwa na ubaya wote, lakini vile nilimsalimia akanyamaza, nikashuku kitu.
Hatuwezi jua amejinyonga kwa sababu gani, although hawakuwa wanaishi pamoja na bibi yake.
Naibu wa chifu wa eneo hilo akitoa himizo kwa wenyeji.
Sasa venye tungeshauri watu wajaribu kusuluhisha migogoro ya nyumbani kwa ile njia inafaa, na watu wa makanisa pamoja na sisi watu wa administration tujaribu sana wakati hizo kesi zimekuja za aina hiyo, tujaribu kuzisuluhisha kwa njia ambayo ni mzuri.
Maiti za wawili hao zimehifadhiwa katika hifadhi ya maiti katika hospitali ya Nyahururu. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.